Jambo nyinyi mtaona kama sisi kama watu wazima hatuwasaidii. Kwa lazima tuwasaidie maadili, tuwakumbushe, na nyinyi vijana mpambane, lakini muwe wasikivu kwa watu wazima wanaowashauri. Pamoja mnajitegemea, bado mna nafasi ya kushauriwa. Tunaelewana jamani? Lakini pia tunasema nyinyi vijana mnapaswa kuwa na mtazamo chanya kuhusu uchumi na kuchukua hatua za kuboresha maisha yao. Muwe na mtazamo chanya. Mtazamo chanya maana yake nini? Yaani ujipe motisha wewe mwenyewe kulifanya jambo zuri liwe zuri. Ujipe motisha wewe mwenyewe kulifanya jambo zuri liwe zuri, na jambo baya liepuke, na ulitambue kama jambo baya. Na ukiamua kulifanyia jambo liende sawa, lisimamie, lijengee uwezo, lipe muda, lipe nguvu, na ujipe hamasa mwenyewe kwamba hili mimi naweza. Sawa jamani? Lakini pia jipe muda kuongeza maarifa kwenye jambo lako. Nimezungumza kule nyuma, kama wewe ni fundi seremala, kama wewe ni fundi cherehani, angalia design za kutoka mpya, watu wanapenda nini. Jipe muda kuongeza maarifa ili uweze kufanya nini? Kushindana kwenye ulimwengu huu wa sasa na uchumi wako kae sawa. Sisi kazi yetu ya kufanya ni kukumbusha tu, na unaweza kupata hiyo elimu kwenye mfumo rasmi na sio rasmi. Mfumo rasmi ya kupitia shuleni, mfumo sio rasmi unajifunza kwa mtu mwingine anakufunza jambo au unaweza kujifunza kwa matendo kutokana na mtu anakofanya, na mimi alifanya jambo hili, si ndio jamani? Lakini pia jifunzeni kusimamia fedha vizuri na kufanya uwekezaji kwa busara. Yaani unapofanya, weka akiba yako vizuri. Unapotaka kufanya uwekezaji wa aina yoyote, wekeza sehemu ambayo italeta mapato mapya. Huo ndio uwekezaji wa busara. Usiwekeze kwa sababu ngoja nikomoe fulani, kwa sababu yeye ameweka baa hapa na mimi naweka hapa, ninaweka viuzio vya kutosha kwangu ili nikomoe yeye. Si mnajua viuzio nikisema? Mnaelewa nikisema viuzio? Sisi tunaelewa nikisema kiuzio. Umeelewa? Hizi lugha za huko tu mtaani. Hao wenyewe wameelewa. Kwa hiyo sasa huo ushindano wa namna sio busara, huo uwekezaji sio busara. Mimi binafsi biashara ya baa siwezi kwa sababu ya mazingira yanayotumika kufanya ile biashara. Yaani natamani hata kunywa pombe baa huwa naogopa sana. Natamani kunywa pombe hotelini na kwa uhuru. Kwenye hoteli manake unachagua mhudumu wa kuhudumia, wa kiume au wa kike, mwenye muonekano upi. Lakini kwenye baa unaogopa sana. Yaani mimi huwa naogopa sana. Na unaweza ukaharibu kwa nyakati ambazo hutegemea kuharibu. Hivi vijana wanaweza kuharibu na lakini sisi wenye umri mkubwa ni ngumu kuharibu kwenye mazingira ambayo hujategemea kuharibu. Sio? Lakini pia tunasema kuwa mbunifu na kutafuta fursa za ujasiriamali jambo la muhimu sana. Kwa mfano, huyu anayepiga picha pia ni kijana mwenzenu. Yule mwingine anapiga picha kijana mwenzenu. MC naye kijana mwenzenu. Kila mtu aliona kwenye nafasi yake anaweza akafanya kitu gani ili aweze kufanya maisha yake akaenda. Huyu ukimuuliza hii tangu ameanza kufanya hii cameraman, hii kamera ni ya ngapi kuinunua, atakwambia historia yake. Alianza labda na Yashica, akaja alianza na Konica, akaja na Yashica, na sasa yuko na Canon. Na sasa hivi sio na Canon peke yake, kule nyumbani ana printer ya kuprintia picha zake, ana mashine za kuprocess mfumo ya video. Leo hii mkimaliza baadaye hapa anaonyesha video vyenu, ya video yenu hii hapa kadani hapa akimaliza. Amepiga hatua, anafanya ubunifu. Na bado huyu ana drone. Ile mashine ambayo angeweza kuirusha hapa, ikiendelea kurekodi amekaa kule. Ana ila kwa sababu ya mazingira ameshindwa kuirusha. Si ndio jamani? Sasa huo tunasema ni ubunifu. Unaangalia fani yako, unataka kuiboresha kiasi gani ili uwe mjasiriamali zaidi. Kwa sababu hapo picha na kazi yake, hii kamera, drone inaboreshwa kwa bei yake, hiki inaenda kwa bei yake, hiyo inakusanya mauzo tofauti tofauti. Lakini kwa sister D, ambaye sister, drone ilikuwa shilingi 100,000, kamera ilikuwa 150,000, alafu process mkanda ukatoka 200,000. Jumla shilingi ngapi? 350,000, 450,000.
Kila kitu kinafanyia kina thamani yake, sio? Lakini MC pamoja na maneno yake yale yote ilikuwa 150,000. Kwa hiyo tunajumlisha 600,000. Sisi tunasema sasa mbona MC hapa anazungumza tu? Ulimwona MC wakati anazungumza hapa na mzigo unapigwa yupo na yeye anasema kazi ni kazi. Sio? Kwa hiyo kila fani anataka kuiboresha. Kwa hiyo ujasiriamali unatakiwa na ubunifu uwepo zaidi, kuboresha zaidi mambo ya ujasiriamali. Lakini vijana tuna nafasi kubwa ya kubadilisha uchumi wa taifa kwa kutumia nguvu, maarifa na ubunifu. Nimeshazungumza hapa nyuma, pamoja na changamoto zilizopo, kuna fursa nyingi zinazoweza kutumiwa kufanikisha maendeleo ya binafsi na kijamii. Kuna changamoto nyingi sana zipo, lakini nyingine tunazitengeneza sisi wenyewe. Hizo changamoto ndio fursa yenyewe. Sawa jamani? Changamoto ndio fursa yenyewe. Ukiona jambo halina changamoto lifanye, ujue utaangukia pua. Yaani kama unafanya kazi haina changamoto. Kwanza sijui kama una kazi ambayo haina changamoto. Anyoshe kidole mtu ambaye anafanya kazi haina changamoto, anyoshe kidole. Tujifunze kwake. Tusije kwa pengine sisi hatujui. Nani anafanya kazi ambayo haina changamoto, anyoshe kidole. Anyoshe kidole, nani anafanya kazi haina changamoto? Hata kula tu, umepewa kazi ya kula peke yake, kuna changamoto. Kwa sababu unatakiwa ule kina kiwango cha kula. Kuna chakula cha moto, cha baridi, muda mwingine kimepoa, muda mwingine kimeanza kuharibika, sio nini, hakina ladha nzuri, hakivutii. Ni chakula kile unakula kama ni kula tu. Lakini sasa kuna changamoto ya kutokuwa na sukari, kutokuwa na chumvi. Hizo ni changamoto. Nini ufanye sasa? Kwa hiyo zote ni changamoto kwenye utendaji wa kazi. Na hiyo changamoto ndio nasema haina chumvi, ngoja nitafute chumvi ipo. Haina sukari, ngoja nitafute sukari ipo. Unaongeza nini ili kazi iwe nzuri na kukupa manufaa zaidi? Lakini jukumu la vijana pia ni kutumia rasilimali zilizopatikana kwa ufanisi na kuchangia katika ujenzi wa uchumi imara na endelevu. Tunasema jitahidini sana kwa vile mnavyopata. Kule nyuma nisema ongeza kwa busara, sio? Sasa huku naambiwa utumie hiyo rasilimali ulizozipata kwa ufanisi na kuchangia katika ujenzi wa uchumi wa maendeleo. Kwa mfano, umepambana, umenunua bodaboda yako. Sasa ile bodaboda ndio inakutuma na kwa sasa una malanga. Tunaelewa kusema una malanga? Yaani unakuwa na malanga nusu. Unajua kawaida mbuzi akifunguliwa kamba, yaani kwa kumkamatia ni mbali, sio? Sasa binadamu sisi sasa hivi ndio ukipewa bodaboda, vijana nyinyi wadogo wadogo hivi, yaani utavijua vijiji vyote hivyo na waliopo vijiji wote wanajua, kwa sababu ile bodaboda ile ni rasilimali ambayo umeipata, itumie ikupe fedha nyingine, ufanye uwekezaji sehemu nyingine na upate pesa zaidi ambayo itakusaidia wewe kufanya nini? Itakusaidia wewe kufanya nini? Kumove kutoka hatua moja kwenda nyingine. Tunasema nafasi ya vijana katika uchumi wa viwanda. Sasa hivi tumehama. Sisi Watanzania bado tuko nyuma kidogo, lakini tunapaswa tuhame. Mimi najaribu kuwamotisha vijana, hasa rika yenu nyinyi, miaka 18 mpaka miaka 35 mpaka miaka 40. Jitahidini sana kuwa wabunifu, hasa kwenye viwanda vidogo vidogo. Ndivyo ambavyo vinaleta pesa kwa kuviongezea thamani vitu tofauti tofauti. Nitakupeni mfano. Zamani tulikuwa na vile viwanda vile vya kutengeneza majembe, nyengo, sijui nini, mashoka ya kuponda yale, sio? Sasa hivi hapa Mtwango kipo hata kimoja? Kipo hata kimoja? Eh? Kipo? Hakipo? Kwa nini vimekufa? Muona vile tamaduni zile na utamaduni wa zamani hauna maana yoyote. Lakini sisi tumefika hapa kwa zana zile zile. Na sasa kilichotakiwa kufanya wewe kijana wa leo, nyinyi vijana naopeni fursa hiyo. Mwenye uwezo wa kuthubutu kufanya ile jambo, itampa pesa. Itampa nini? Itampa pesa. Uwekezaji kwenye nini? Kwenye viwanda, kwenye uchumi wa viwanda. Kiwanda kinaanza katika small scale, katika level ndogo sana. Inakuwa ni mwili unakaa sawa.